Kipekee namshukuru Mungu, siku ya leo imekuwa ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, na ni siku ambayo Wakristo wote siku kama ya leo ni siku yetu ya kujidai tunapokusanyika mbele za Mtakatifu Mungu wetu kwa ajili ya kumwadhimisha. Siku ya leo imekuwa ni siku njema kabisa, ibada imekuwa ni nzuri, tumeshiriki ibada katika kanisa letu zuri la SEIC chini ya mtumishi wa Mungu baba yetu akiwa Bishop Daniel Flora. Tumehudumiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Martin kutoka Kenya, ametulisha neno zuri sana, na andiko kuu lilikuwa ni katika kitabu cha Luka 8 mstari 46 kwa habari za yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu. Kwa hiyo tumejifunza kwa habari ya imani pia, kwa habari ya shauku, vile vitu ambavyo vinatupasa kuwa navyo kwa ajili ya kupokea miujiza mbele za Mungu. Ameshuhudia mambo mengi, ametufundisha mambo mengi sana na kanisa limebarikiwa. Watu walikuwa ni wengi, Mungu ameshuka kwa viwango vikubwa na ametenda maajabu. Kwa hiyo kipekee ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni tarehe 15, tumebakisha siku chache sana kuvuka kuelekea katika mwaka mwingine na katika sikukuu ambazo ziko mbele yetu, Christmas na mwaka mpya. Kipekee ni kuombe kumaliza vizuri na Yesu. Maliza vizuri na Yesu. Tarehe kama hizi ni tarehe ambazo sio nzuri. Shetani anatafuta watu kwa ajili ya kuangusha. Shetani anatafuta watu, kijana, baba. Huu sio wakati wa kusafiri safari zisizokuwa za maana, kuzururazurura kwa wakati ambao usiokuwa na maana. Vijana, mtulie kwenye majumba yenu ili muweze kuwa na utulivu mzuri na mkimwomba Mungu kwa ajili ya msaada wake aweze kuwalinda. Niwatakie Christmas njema na mwaka mpya. Mungu awabariki na kuwalinda. Amen.